Shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Darubini ya Channel 1. Na wanafunzi wawili wa shule ya upili ya St Kelvin kaunti ya Turkana wametuzwa kwa kuwa washindi wa mwaka huu wa shindano la wanasayansi chipukizi.
Wawili hao Vincent Lomor na Victor Ekai wamebuni rangi ya kungárisha viatu kwa kutumia parachichi kama hatua ya kupunguza uwezo wa kemikali hatari kwenye mfumo wa ikolojia.
Akizungumza wakati wa makala ya sita ya maonyesho ya kitaifa ya sayansi na teknolojia humu nchini, katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang alisema ni kupitia sayansi, teknolojia na hisabati ambapo vijana wamekuwa wawezeshaji wakuu wa malengo ya maendeleo endelevu.
Katibu huyo ameongeza kwamba ni kupitia ubunifu kama huo ambapo nafasi za ajira zimebuniwa.
We believe that the transformative power of science, technology, innovation plays a central role in creating knowledge-based economy and generating employment opportunities and fostering sustainable development.
And the top two students will actually get an education and a football scholarship.
Excellent work. KM all together.